Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV? Karibu tuendelee kuizungumza michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea Kariakoo derby. Niko hapa na mchambuzi wa kimichezo Evance kuzungumza naye mengi zaidi, tathmini yake kuhusiana na mchezo dakika 90, tunaenda kushuhudia dakika 90 za aina gani, lakini kubwa zaidi ambayo linazungumzwa ni refa ambaye amechaguliwa kwenda kuamua huu mchezo ambaye ni Arajiga. Mengi amekuwa akizungumzwa kuhusiana na masuala mazima ya marefa, maoni yake yatakuwaje? Evance, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Pole na majukumu.
Shukran Paul na wewe.
Asante. Kubwa zaidi tuizungumzie Kariakoo derby. Kabla tujaenda kuzungumza refa ambaye amechaguliwa, kumekuwa kuna mengi sana yanazungumza. Tuzungumze mchezo kwa ujumla. Wekundu wa Msimbazi Simba, derby ya 4 mfululizo wamepoteza. Hii ni derby ya 5. Tunaenda kushuhudia derby ya aina gani?
Ni mechi ngumu cha kwanza. Yaani ni mechi ngumu na inakuwa mechi ngumu kwa sababu ya mazingira yaliyopo sasa hivi kwenye ligi. Tunazungumza gap la alama lililopo ndo linatengeneza ugumu wa mchezo. Ikitokea Young Africans anashinda, ana extend alama. Ikitokea ni Simba anashinda, anapunguza hilo gap. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwenye mazingira hayo. Ila yoyote anaweza kushinda mchezo. Unajua tunazungumza Simba amefungwa kwenye mechi 4 zilizopita. Huenda akafungwa pia kwenye mechi ya 5 kwa sababu ndo mpira wa miguu ulivyo. Huenda akapata sare au akashinda yeye. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kutokana na mazingira tu ya mchezo yatakavyokuwa siku hiyo. Unajua unaweza ukaja una historia ya kushinda mechi nyingi dhidi ya mtu fulani, ila kwenye siku ya mchezo historia yako haichezi tena. Tunazungumza kwenye hizo dakika 90, kitakachotokea hapo kinaweza kutengeneza historia mpya au kuendeleza historia iliyokuwepo. Kwa hiyo bado naiona ni mechi ngumu na mimi nasubiri kuona selection ya timu zote mbili kitakachotokea, kwa sababu mimi naweza nika opt labda kwenye mechi ya Simba na Yanga nataka kumuona mtu fulani anacheza, ila mwalimu kwa namna anavyoiona mechi itakavyokuwa, kwa namna atakavyo profile wachezaji wa timu pinzani, ataopt kwenda na mtu fulani. Tumeona kwenye mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Coast ameperform vizuri Dese Mukwala. Watu watamani kumuona Mukwala kwenye mechi ya derby akiwa anaanza, ila mwalimu anaweza akaopti kuondoka na Leonel Ateba au akaondoka na Mukwala huyo huyo ambaye watu wanaopti kwenda naye. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea, kikubwa ni selection ya mwalimu, ni nini anahitaji kwenye mchezo husika. Kwa hiyo bado mazingira ya kuwa ni mchezo mgumu yanabaki kwa picha ya mazingira ya ligi na msimamo ulivyo, ndio unatengeneza ugumu wa mchezo. Ila obvious ni mchezo mzuri. Yani ni mchezo mzuri kwa sababu ni mchezo wenye tension kubwa kwenye mpira wa taifa letu. Tunajua ni moja kati ya derbies kubwa Afrika, ni moja kati ya derbies kubwa duniani. Huwezi acha kuitaja mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa picha ya nje bado ni mchezo mgumu, kwa picha ya nje bado ni mchezo mzuri wa kuvutia, na chochote ambacho kinatokea kwenye mechi ya Simba na Yanga ni story, na tunajua iwe nzuri iwe mbaya bado itaendelea kuwa story. Kwa hiyo tusubiri tu mchezo utakavyokuwa tuone.
Kabla ya michezo hii Simba amekutana na Coast, ameshinda mabao 3-0. Yanga amekutana na Pamba mabao 3 pia kwa 0. Ushindi huo katika hiyo michezo inapelekea taswira gani pia kuelekea hii derby?
Yote inatuma salamu kwa mpinzani. Yani matokeo ya Simba yanatuma salamu kwa Yanga, matokeo ya Young Africans yanatuma salamu kwa Simba kwamba tumejiandaa kuja kucheza mechi ya derby. Kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwa performance za wachezaji wetu tuko vizuri. Na unajua ni timu zote zimekuwa hazina majeraha mengi kwenye vikosi vyao. Kumekuwa kuna hiyo sintofahamu ya Kamara pamoja na center back wa Simba Che Malone Fondoh. Ni watu ambao wamekuwa wako 50-50 kutokucheza au kucheza kwa sababu ya hizo injuries ambazo zilitokea kwenye michezo iliyopita, ila bado matokeo ya ile game inaweza isireflect kinachoenda kutokea kwenye derby, kwa sababu kama utakumbuka pia kwenye derby ambazo Simba amefungwa, kuna michezo alikuwa ameshinda ila anaenda kwenye derby na anafungwa. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa ni sababu ya moja kwa moja ya wewe kupata matokeo, ila inatoa hiyo tension kwa mpinzani wako kwamba anaweza kupata matokeo dhidi yako kwa sababu mwendelezo wa mechi zangu bado ni mzuri. Kwa hiyo naamini chochote kinaweza kupatikana kwenye derby regardless na michezo ambayo ameicheza mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hiyo bado nafasi ipo, tutegemee vitu vingi vizuri. Performance ya Stephane Aziz Ki kwenye mechi ya mwisho, Dese Mukwala kwenye mechi ya mwisho, ndo watu ambao waliperform kwenye kiwango kikubwa. Huenda wakawa ni sehemu ya mchezo au huenda walimu wote wale wakaopti kuwaweka nje kama Silaha zao za kuja kubadilisha game yao pale ambako itakuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mimi naamini zote ni salamu na zote zinaweka awareness kwa walimu wote wawili na wachezaji. Na mimi napeleka shinikizo kubwa kwa wachezaji kwa sababu wao ndo wataenda kuamua. Unajua unaweza kuwa umepewa maelekezo na mwalimu namna ya kucheza, ila kwa kinachoendelea uwanjani mchezaji ndo anaamua nini kifanyike. Unajua kuna muda unaweza kumpokea maelekezo ukiwa kwenye position hiyo, ukiwa umereceive mpira, pasi yako ya kwanza piga upande wako wa kushoto, atakuwa mtu fulani. Ila kwa mazingira ya mchezo yanavyokuwa, uko kwenye situation hiyo hiyo ambayo mwalimu amekuelekeza, ila ukiangalia upande wako wa kushoto, hiyo possibility ya huo mpira kufika haipo, utaopti kufanya kitu kingine. Kwa hiyo wachezaji wao wenyewe ndo wanaweza wakaiamua mechi iwe vipi.
50-50 Musa Kamara, vipi kama atakosekana kwenye derby, kutakuwa kuna pengo kiasi gani kwa upande wa Simba? Tumeshaona performance yake ilivyo bora sasa hivi kwenye ligi.
50-50 ya Kamara, yes, kunaweza kuwa kuna changamoto ndogo kwa sababu Ali Salim sio mgeni kwenye kikosi cha Simba. Amewahi kucheza nao kwenye mechi za ngao, kama utakumbuka, wanapata ubingwa msimu uliopita wa ngao, alikuwepo Ali Salim kwenye mashindano ya kimataifa, amedaka Ali Salim. Naamini ni ile pattern ya kucheza. Tayari tunajua tuna Kamara. Kamara anachezaje? Kamara anajua walinzi wake wanachezaje. Mipira ipi inakuwa ni rahisi kwao, ni mawasiliano yapi tunakuwa tunaelewana zaidi kuliko akiwa ni Ali Salim. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinatokea ni hiyo kumaster communication za hao wachezaji, kwa sababu unajua mpira ni mawasiliano. Kama huwezi kucommunicate vizuri na mchezaji mwenzako italeta tatizo, kwa sababu kuna muda hatuhitaji kuzungumza, body language tu inaeleza kwamba sasa hivi sihitaji mpira kwa mazingira nilionayo, wewe tafuta option nyingine, pasia. Kuna muda nikikuita naweka awareness pia kwa timu pinzani kujua anayeomba pasi ni mimi. Kwa hiyo mtu anafanya maamuzi, kuna mtu yuko nyuma yangu, anaenda anazuia pasi. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kwenye mchezo, naamini kukosekana kwa Kamara kuna namna safu ya ulinzi awareness naamini itaongezeka, kwa sababu kuna mtu yupo hatujacheza naye muda mrefu. Kuna baadhi ya vitu tutakuwa tuna miss. Ikitokea Kamara atakuwa nje kwa muda mrefu na tunacheza na Ali Salim, kuna hayo mazingira ya kukop sasa, watu wote tuendane na kile ambacho tunakihitaji, itakuwa rahisi. Kwa hiyo mimi naona kuna kama 60% za hasara za kukosekana kwa Kamara. Ila angekuwepo Kamara, naamini bado namna ya kucheza kwa Simba, namna ya ujenzi wao mashambulizi kuanzia nyuma ingekuwa inaanzia hapo. Ila tuna Ali Salim, kuna muda hayo mazingira anaweza yasiwepo, hata kurudisha mipira golini, huo uhakika na usalama unakuwa ni mdogo. Kama utakumbuka kuna mechi ilikuwa ni mechi ya Manchester United, alikuwa ni David De Gea pamoja na Harry Maguire. Mistake alizokuwa anazifanya Harry Maguire, kuna muda De Gea alikuwa anaopt kupiga nje kuliko kumpa Harry Maguire, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anakosea sana na anakosea kwenye eneo ambalo ni hatarishi. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba kukiwa hakuna maelewano mazuri kuna tatizo. Na mkiwa mnajuana nyie wenyewe kwa sababu ya kuwa mmecheza mechi nyingi, unajua mapungufu ya mtu fulani yako hapa, kuna kitu sitakiwi kukifanya ili kumfanya asifanye makosa. Ndio hicho ambacho nimetoka kuzungumza kwenye mfano wa De Gea pamoja na Harry Maguire. Kwa hiyo kukosekana kwa Kamara, mimi naona kutakuwa kuna changamoto ya 60% ya kwenye eneo zima la mawasiliano na namna nzima ya kucheza kwenye eneo la ulinzi la Simba. Vinginevyo ni matokeo ya mpira ndo yataamua.
Derby ya tatu kwa kocha Fadlu Davids, kutakuwa kuna advantage yoyote kwa upande wake? Tayari ameshacheza derby mbili na Young Africans.
Yes, inaweza ikawa ni faida kwake kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya derby anayajua. Namna gani tunatakiwa kucheza na kuishinda derby anajua, kwa sababu atakuwa ameshakaa na baadhi ya viongozi wa timu, namna gani hizi mechi zinachezwa, mikakati gani inaandaliwa ili tuelekee mchezo na tushinde. Ni tofauti na ilivyokuwa kwa Miloud Hamdi. Yeye ni mgeni, hakuna derby yoyote amecheza, hakuna mechi yoyote ya ligi ameitumikia nje ya Young Africans. Mechi yake ya kwanza ya ligi ni dhidi, amekuwa akifundisha Young Africans, alikuwa Singida na hakuwahi kutumikia kwenye mechi yote ya ligi. Kwa hiyo kuna ile pressure ya ligi na kuna pressure ya mechi ya Simba na Yanga, ni tofauti kabisa. Na ndio maana unaona hata kwenye namna waamuzi wanavyotangazwa bado inakuwaga ni siri, anakuja kutangazwa siku tatu siku mbili kabla ya mchezo. Ndio ni kwa sababu ya pressure inayopatikana kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini kwa Fadlu Davids inaweza ikawa ina advantage kwake ya namna ya kuuendea mchezo, kwamba wachezaji wangu niko nao, mechi iliyopita tulifungwa kwenye mazingira haya, sababu ya sisi kufungwa ilikuwa ni 1 2 3 4. Tunafanyaje kuenda kukava hayo makosa ili tusirudie na tusipoteze mchezo. Kwa hiyo mimi kwangu naona Fadlu ana hiyo advantage kubwa kuliko ilivyo kwa Miloud Hamdi, ila kuna muda sasa wachezaji ndo watakuamulia. Unajua inaweza ikatokea Miloud Hamdi, sijui chochote kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga, nimepata tu hizo taarifa ndogo ndogo kutoka kwa viongozi na baadhi ya wachezaji, ila mwalimu anaweza kaopti, nyie wachezaji si mmeshacheza hizi mechi, mnajua namna ya kucheza, Kafanyeni kazi yenu. Mimi nitakuwa naweka.
Ili uwe bora, kuna muda wanasema kwamba lazima umfunge mpinzani wako. Derby hii ya tatu kwa kocha Fadlu, kama atashindwa tena kumfunga Young Africans, atatemiwa kama ni amefeli.
Mimi hapana, yani na sijawahi kuamini kwenye hilo, na nimekuwa nazungumza mara kadhaa kwamba ubingwa hauamuliwi tu na Simba kumfunga Yanga au Yanga kumfunga Simba. Kuna michezo mingine unatakiwa ucheze. Ligi na michezo 30. Ukishinda michezo miwili ya Simba au ya Yanga ni alama 6 tu. Kuna alama zingine za kuzipigania huku nyuma ambazo ndo ubingwa wako ulipo. Kama utakumbuka kuna msimu Azam alikuwa anazifunga Simba na Yanga na bado hapati ubingwa. It means hawa sio wanaotoa ubingwa. Ubingwa unatolewa na hizi timu ambazo tunaita ni middle team. Hizi ndo zenye ubingwa wa ligi. Kwa hiyo kama unaweza kushinda hizi mechi zingine na ukapoteza mechi ya Simba na Yanga, kama target ya club ni ubingwa, sawa. Ila kama target ya club ni kumfunga mpinzani wako, pia nitakuwa nawaelewa kwenye makubaliano yao kwenye klabu yao na kile ambacho wao wanakihitaji. Ila kwa mimi naamini bado Fadlu hata akifungwa hii derby, kwangu namtem bado kama ni mwalimu bora kabisa kwa Simba, kwa sababu ameweza kuitransform Simba kwenye kipindi kifupi akiwa na wachezaji wageni, yeye mwenyewe ni mgeni, ligi ni ngeni, ila ameweza kuleta huu ushindani ambao tunauona sasa hivi wa kiwango kikubwa. Sio kazi rahisi. Tumeona amekuja kina Benchika hapa wana profile kubwa na wameshindwa kufanya hichi ambacho anakifanya Fadlu Davids. Kwa hiyo mimi naamini kufungwa kwenye mechi za derby mimi kwangu inaweza isiwe issue. Issue ni wewe timu yako inaweza kwenda ku-challenge ubingwa mpaka siku ya mwisho, unaweza kuwini title. Kama unaweza kuwini title, kufungwa na Simba inaweza ikaenda kwenye historia kwamba tumefunga mechi nyingi, ila tukirudi kwenye faida ya wewe kunifunga iko wapi? Huna kombe, mimi mwisho wa msimu nina kombe. Mimi na wewe nani mwenye faida kubwa? Mwenye faida kubwa ni mwenye ubingwa. Kwa hiyo matokeo ni sehemu ya mchezo, ila matokeo ya mwisho ndo matokeo ya msingi zaidi. Nani anapata ubingwa wa ligi? Kwa hiyo kama atafungwa na anafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi, bado watamtem kama kocha bora kwa sababu amewapa ubingwa. Issue sio kufungwa tu. Kwa hiyo mimi bado kwangu Fadlu naamini hata akipoteza bado ni mwalimu bora.
Kila timu inakuwa na wachezaji hatari wale wa kuchungwa. Tuanzie kwa Young Africans, wachezaji gani ambao wanatakiwa wawekewe jicho zaidi kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga, mchezaji wa kwanza kumwekea umakini Pacome Zouzoua, Max, Clement Mzize, namzungumza Prince Dube. Hawa ni watu watano ambao ndo wana hatma ya matokeo ya Young Africans. Shughuli zote zinazofanyika kuanzia golini mpaka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, tunasubiri product ya mwisho kutoka kwa hawa watu. Mpira unakaa kambani au kai kambani? Ukikaa kambani, tunaamini hawa watu kuna namna kubwa wamechangia, kwa sababu Stephane Aziz Ki ni moja kati ya midfielders ambao wana create nafasi nyingi sana kwenye mchezo na pia wana uwezo mkubwa wa kufunga. Pacome Zouzoua the same, tunamzungumza Max, tunamzungumza mtu kama Clement Mzize, tunazungumza yeye ana goli 10 kwenye ligi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao naamini Simba ikiwawekea umakini zaidi ndo watu watakuwa threat kwenye huo mchezo. Vinginevyo wanaweza kuathirika na hawa watu na wakawapelekea balaa. Kama kwenye mechi ya tano nakumbuka, angalia kwenye mechi waliofungwa 1-0, angalia kwenye mechi ya Ngao. Kuna vitu utaona watu gani walipeleka matatizo makubwa kwao. Utakuta ni hawa ambao nawataja.
Tuzungumzie eneo la ulinzi kwa upande wa Young Africans. Sasa hivi kuna namna ambavyo inaonekana kama viwango vya wachezaji eneo la ulinzi limeshuka. Tunamzungumzia Ibrahim Bacca, lakini pia goalkeeper
Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Siwezi kusema kwamba Djigui Diarra uwezo umeshuka hivyo ambavyo watu wanatafsiri, kwa sababu mpaka sasa hivi ameconcede goal 7 tu kwenye hizo goli 8 goli 9 ambazo Young Africans wameconcede. Issue inayofanya watu wanaamini Diarra uwezo umeshuka ni aina ya magoli yanayofungwa. Yaani nature ya magoli yanayofungwa ndo watu wanatafsiri Diarra kiwango kimeshuka. Ila ukienda kwenye idadi ya magoli aliyo concede utapata picha kwamba amefungwa magoli machache. Kuna watu ambao tunaamini sisi ni wanafanya vizuri wameconcede goli zaidi ya 10. Kwa sasa aliye concede goli nyingi ni nani? Kwamba yupi ni bora? Kuna wakati hatuwezi kuwa kwenye level hiyo kila siku. Yaani kuna muda ukifika kwenye climax itakubidi tu urudi. Unarudije sasa huku chini? Hapo ndo changamoto inapoanza. Mimi bado naamini Diarra ni moja kati ya top goalkeepers. Issue inakuja ni kwenye aina ya magoli yanayofungwa, yamekuwa ni magoli rahisi zaidi kuliko ambavyo ilikuwa msimu uliopita na misimu mingine ambayo amekuwa goalkeeper bora. Tunazungumza yeye ndo amekuja kuondoa utawala wa Aishi Manula hapa kwenye ligi yetu. Msimu uliopita Ley Matampi yeye ndo amekuja amechukua gloves. Kwa hiyo bado mimi naamini ni goalkeeper bora, ni hizi mistake ambazo zimekuwa zinatokea hapa karibuni, nature ya magoli ambayo amekuwa anafungwa ndo watu wamekuwa wanadiscuss hivyo. Ukija kwenye eneo la ulinzi ambako anacheza Bacca, Jobu, anacheza Boka pamoja na Sasa hivi namuona Israel anapata nafasi ya kucheza. Bado kwa Bacca kumekuwa kuna changamoto, na mimi nimekuwa naizungumza muda mrefu. Cha kwanza ni mchezaji mzuri sana, sitaki kumkosea heshima. Bacca ni moja kati ya center back ambao tunao kwenye ligi yetu, na mimi najivunia kuwa kwenye taifa ambalo lina mchezaji kama Bacca. Ni mchezaji ambaye yuko tayari kurisk ili timu yake ibaki sehemu salama. Unajua kufanya tackling ni riski kwa sababu uko nje ya muda, ndio maana unafanya tackling. Yeye ana riski kuiweka timu sehemu salama. Kuna muda unaweza ukakosea kwa kukosa mpira, umemcheza mtu, tunafunika. Kama goalkeeper wako atashindwa kufanya save, tunamaanisha tayari mmeconcede. Kwa hiyo timu yako ina mzigo wa kufanya kwenda kusawazisha hilo goli, au ndio unakuta mechi imeishia hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio yamekuwa anayafanya kiwanjani. Ukiangalia mechi ya Pamba ni ubora tu wa wachezaji wa Pamba wameshindwa kuconvert zile nafasi ambazo zilitokea kwa makosa ya Ibrahim Bacca. Ukiangalia kwenye mechi nyingine za klabu bingwa kabla hawajaondolewa kwenye mashindano, kuna mistake alikuwa anazifanya, zingine zimeleta madhara, zingine hazikutumika vile ambavyo inatakiwa kuwa. Na kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona, anatamani mguu wake wa kushoto ufanye kazi ambayo mguu wa kulia unafanya, kupiga pasi ndefu, kupiga pasi fupi, na asilimia kubwa ya pasi zake nyingi amekuwa anapoteza. Na mara nyingi nasema ilikuwa inatokea ni bahati anapoteza kwenye mazingira ambayo sio hatarishi sana. Tunazungumza ni kwenye katikati ya kiwanja huko, watu wanaweza wakafanya recoveries na wakachukua mpira wakaendelea kupossess, ila kuna muda inatokea makosa yanafanyika kwenye eneo lake yeye mwenyewe, yani pasi yako ni mkaa, watu wameondoka wako golini, kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Pamba. Unakosea kwenye mazingira hayo, huo mpira unauwaza umedondoka kwa mtu kama Pacome Zouzoua, umedondoka kwa mtu kama Stephane Aziz Ki, mali imedondoka kwa mtu kama Dese Mukwala. Unategemea nini kinaenda kukukuta? Watu wanaweka mpira kambani. Kwa hiyo amekuwa na hizo mistakes za hapa na pale, ila bado performance yake haija drop hivyo ambavyo watu wanataka kuizungumza. Ni hizo mistake ndogo ndogo ambazo zinatokea, na uzuri wamekuwa wanaweza kucombine pamoja na Jobu na kufichiana hayo madhaifu. Na kingine ambacho kimekuwa kini faida kwake, timu inashinda. Timu ikifungwa ndo utaanza kusikia kelele za watu, Bacca amechoka, Bacca amechoka. Kwenye mechi dhidi ya Omdurman, kama unakumbuka mistake aliyoifanya, alikuwa na uwezo wa kuclear tu mpira, akataka kushindana nguvu na mtu akampisha, kaanguka, watu wameenda wamefunga. Kwa hiyo zile mistake zikitokea, sasa timu ikifungwa ndo tunaanza kujadili makosa ya Bacca, ila timu ikishinda hatuwezi kuzungumza kwa sababu cha msingi ilikuwa ni alama tatu tu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye eneo lao ndo sehemu ambayo nimeona ina changamoto. Watu pia walikuwa wanamzungumza Boka, huyu mchezaji unamkompea na Lomalisa, ni bora Lomalisa kuliko Boka. Mimi nilioji vitu viwili. Kocha aliyeko Young Africans saizi ni nani? Anachokihitaji kifanyike ndo kilichokuwa kinahitajika na Gamondi kipindi yuko na Lomalisa? Ni vitu viwili tofauti. Anachokifanya Boka ndo kile ambacho anakifanya Lomalisa. Kila mtu ana aina yake ya uchezaji. Lomalisa alikuwa anaweza kupiga cross hata katikati ya kiwanja. Alikuwa anacheza na strikers wa aina gani? Ni Mayele. Leo kuna Mayele Young Africans? Hakuna. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji wakiwepo ndo wanaopt timu icheze vipi na ubora wa wachezaji uweje. Kuna watu wanaonekana sio wachezaji wazuri ni kwa sababu ya timu wanayocheza na aina ya wachezaji wanaopatikana hapo. Mimi kwangu bado Boka namweka ni moja kati ya left back ambaye anafanya vizuri kwenye ligi, anafanya vizuri kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua hii picha inakuja ni kwa sababu watu hawaoni assist kwa Boka, hawaoni magoli kwa Boka. Ila tujiulize, kazi ya kwanza ya Boka ni nini? Ni kuzuia. Ana defend vizuri, na ndio maana Young Africans imeconcede goli chache kwenye ligi. Mchango wake upo. Upande wake umetengeneza magoli mangapi? Unaweza kukuta hata magoli 4 hayafiki. Kwenye magoli 8 ambao au magoli 7 wamefungwa, magoli 4 kwa upande wake hayafiki, ambayo yametokea kwenye zona anayocheza yeye hayafiki. Ame create nafasi ngapi ambazo zimetumika? Tutarudi kwa watu wanaocheza kwenye eneo la mwisho. Nafasi ngapi mmetumia kwenye cross za Boka, kwenye vipas za Boka? Unakuta nafasi nyingi watu wamekosa. Kwa hiyo kuna muda tunamhukumu kwa sababu hatuoni assist, hatuoni magoli. Kuna watu pia walitakiwa kutumia hizo nafasi ili wamuongezee thamani Boka. Hawafanyi hicho kitu. Kwa hiyo bado mimi naamini Boka ni moja kati ya left back anafanya vizuri Young Africans na anafanya vizuri kwenye ligi. Ukienda upande wa Israel anakocheza Kwasi, ambako saizi kumekuwa na in and out nyingi, amekuwa anatumika pia Kibwana. Bado kwangu naamini wana machaguo sahihi kwenye hayo maeneo na watu wana perform. Israel amepata nafasi, ana perform vizuri. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi la Young Africans naamini shida kubwa ni kwa Bacca na kile ambacho amekuwa anakifanya Diarra kwenye aina ya magoli ambayo amekuwa anafungwa ndio imekuwa inaleta maswali mengi. Ila nje na hapo bado wako kwenye njia nzuri na bado wana timu bora.
Tuje kwa upande wa Simba, wachezaji gani hasa wa kuchungwa?
Wachezaji wa kuchungwa kwa upande wa Simba kuna mtu anaitwa Dese Mukwala kama atapata nafasi ya kucheza, kwa sababu sidhani kama kuna beki yoyote anatamani kucheza na mchezaji aina ya Dese, mchezaji ambaye hakai eneo moja.
Unajua ukicheza na mchezaji ambaye anakaa eneo moja na ana hold mpira kwa muda mrefu, kumfanyia marking sio kazi ngumu kama mchezaji ambaye unamuona mbele yako, unamuona kushoto, unamuona kulia. Ukifanya mistake ukatoka kumfuata, umeacha gap, watu wengine wanatumia gap wanakuadhibu. Kwa hiyo naamini kama atapata nafasi ya kucheza ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa threat. Kibu Dennis ambaye amekuwa anawanyoosha usiku kucha, ikitokea mechi ya Young Africans madhara ya Kibu yataonekana. Mtu mwingine ni Elie Mpanzu. Ametoka amekuja Simba, siku ya kwanza anacheza na kila mtu ali appreciate uwezo wake na mpaka leo amekuwa anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo ni mtu mwingine ambaye naamini Young Africans wakimwekea mazingira mazuri ya kumlinda anaweza asilete madhara makubwa, ila wakimwacha anaweza kawa ndo sababu ya wao pia kufungwa. Kuna Fabrice Ngoma, kuna Shomari Kapombe, yuko Zimbwe. Ni watu ambao wamekuwa wanachangia matokeo mengi kwenye long balls. Hapa namzungumza Ngoma, ni moja kati ya specialist kwenye hilo eneo. Mafullback wa Simba wamekuwa wana provide pia hizo assist, wamekuwa pia wanafunga. Kwa hiyo ni threat nyingine ambayo Young Africans wanatakiwa kuichunga zaidi, kwa sababu ukifanya makosa watu wanatumia madhaifu yako na watakuadhibu. Kwa hiyo ndo watu ambao naamini kwa Yanga pia wakiwatilia mkazo inaweza isiwe na madhara makubwa kwa upande wao.
Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa mkubwa ni kushuhudia nani atakuwa kiperato wa mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africans. Mengi yamezungumzwa, kila mmoja akimtaja wa kwake, lakini tunazungumza ametajwa Arajiga ndo ataenda kuwa pirato wa mchezo, lakini huyo huyo Arajiga kwa upande wa pili wa Simba imeonekana kama kuwa sio mwamuzi sahihi kwenye kuchezesha mechi zao. Tunamtemu kama mwamuzi wa aina gani na ni sahihi kwenye hii derby?
Arajiga ni mwamuzi sahihi kwa upande wangu. Unajua hata jana wakati tuko kwenye kipindi tuliambiwa tutengeneze pair ya referees watatu, atakayekuwa katikati na wasaidizi wake wawili. Almost watu wote tulimtaja Arajiga ndo ashike filimbi katikati. Ni kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao. Unajua wewe jaribu kujiuliza ligi yetu ina referees wangapi? Why Arajiga kila siku tunamuona anazungumzwa na CAF? Ni kwa sababu ya performance ambayo amekuwa nayo kwenye michezo yake anayochezesha. Ametoka kuchezesha mchezo wa CAF, alicheza Berkane na Stellenbosch ya South Africa. Alikuwepo Arajiga katika, ni kwa sababu ya quality ambayo yeye yuko nayo. Na unajua mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na mzungumzo wa Arajiga ni kwa sababu hajaapia kwenye mechi nyingi za Simba. Na mechi nyingi za derby ambazo Arajiga amekuwa anasimamia, Simba amekuwa hapati matokeo. Kwenye mechi 4 za mwisho Simba amefungwa mechi 3 na sare 1. Kwa hiyo kuna hiyo picha kwamba akiwa mtu fulani sisi hatushindi, ni tatizo. Na imekuwa ni vitu ambavyo vimekuwa vina muendelezo. Unajua hii ilienda mpaka kwa wale ambao wanafanya zile comment kwenye mechi zile. Akiwepo mtu fulani mechi yetu sisi hatushindi. Hatumtaki huyo mtu kwa sababu ya hiyo mentality na hizo perception ambazo watu wanaamua kuzitengeneza. Ila tumia Arajiga ni mmoja kati ya referees ambao tunatakiwa kuheshimu kwenye ligi yetu kwa sababu amekuwa bora, na ni amekuwa bora kwa sababu alikuwa anakosea kama wengine ambavyo wanakosea, alikubali kujifunza. Leo tunazungumza ni referee ambaye kwenye mashindano ya CAF anapata nafasi ya kuchezesha. Sio bahati mbaya, ni kwa sababu wakiangalia games ambazo anazichezesha tunajua makosa yapo always. Yani imagine watu ambao wanatumia teknolojia ya VAR bado wanakosea. Sisi ambao hatuna VAR tunategemea maamuzi yako na unatakiwa kutoa maamuzi ndani ya sekunde 2 mpaka sekunde 3 umeshafanya maamuzi, ni kitu gani kinatokea, na unakuwa kwenye asilimia 80 mpaka 90 za usahihi wa maamuzi. Mimi bado naamini Arajiga ni moja kati ya best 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 referee ambaye tunaye kwenye taifa letu kwa sasa. Kwa hiyo hakuna namna yote, yani mechi yoyote kubwa ya nchi akabidhiwe yeye tu.
Tukitazama kwenye hilo tunaona Azim Dewji ambaye ni mtu ambaye anafuatiliwa, anatazamwa kwa karibu zaidi. Huyu sio shabiki tu bali ni mjumbe wa kamati ya Simba, lakini yeye ndo anatoka hadharani na kuzungumza kwamba Arajiga sio mwamuzi sahihi. Inapeleka picha gani kwa mashabiki wa Simba? Na tayari Arajiga huyu hapo mlangoni.
Yaani unajua hichi kinachotokea, nimeona pia alikuwa na hukumu wa waamuzi kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu, wewe ukiona kabisa una uwezo wa kupokea hela usifunge. Yaani kwa ndugu zetu wa Kristo na Waislamu kwenye miezi yao ya kiimani, usipokee hela kama unajua kabisa umefunga alafu unapokea hela kwa ajili ya kumuumiza mtu mwingine, usifanye kwa sababu itakuwa ni makosa. Kwamba it means hivi vitu vinatokea kwenye mpira wetu, kwamba watu wanaokota hela mahali kwa ajili ya kuwa favor watu wengine. Kwa hiyo kama kuna mazingira hayo, sio mazingira ya kimpira na ni vitu ambavyo tunavikemea kila siku. Ila kwa alichokizungumza kwamba Arajiga sio mwamuzi wa kuchezesha mechi hii, cha kwanza naamini ni hiyo perception ambayo ni timu yetu haishindi, kwa hiyo huyu sio mtu sahihi. Ila ukijaribu kuwaza kwenye mechi zote ambazo wao wanacheza, ni makosa mangapi ambayo unaweza ukatemwa Arajiga, yes hapa amewahukumu Simba kwamba kwa kuwaonea.
Kidogo unapata mashaka. Mimi naamini ni perception ambayo ipo, na unajua ubaya mwingine ambao unakuja kwenye mpira wetu, viongozi wa hivi vilabu ni matokeo ya mashabiki. Walikuwa mashabiki, wamekuwa viongozi. Sasa wanasahau kutenganisha ushabiki wao na uongozi. Yaani hisia za ushabiki wanazileta mpaka kwenye mambo ya uongozi. Wanatoa kauli za mashabiki wakiwa wanasahau wana kofia ya uongozi. Kwa hiyo hili ni tatizo lingine ambalo lipo kwenye mpira wetu. Kwa mimi kwa Azim Dewji bado naamini ni hiyo pressure tu ya kuelekea mchezo. Na kwa nini azungumze leo asingezungumza huko nyuma? Kama ambavyo upande wa pili walikuwa wanalalamikia marefari kuwabeba Simba, mbona hakutoka kuwatetea kwamba marefari walikuwa hawatubebi? Why leo? Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa kuna hisia za kishabiki zimekuwa zina drive baadhi ya viongozi kwenye baadhi ya kauli wanazokuwa wanazizungumza, na ni kuelekea kwenye michezo ambayo ni michezo muhimu. Hapa tayari naamini akili za mashabiki wengi wa Simba zimeshajiandaa. Chochote kitakachotokea, tumefungwa, mtu wa kwanza ni Arajiga, kwa sababu tulimsikia Azim Dewji akizungumza kwamba kuna watu wanachukua pesa, huenda alichukua pesa za watu fulani kwa ajili ya kutuhukumu sisi kwenye mchezo, na ndio maana tumepotezwa.
Arajiga.
Ikitokea Simba anashinda, huwezi sikia hizi kelele za kwamba za Arajiga sio mwamuzi mzuri, kwa sababu si tumeshinda. Baadhi ya matukio utayasikia. Mechi iliyopita Stephane Aziz Ki alifunga goli, ilikuwa ni offside, ila ilikuwa ni onside kabisa. Ingetokea Young Africans wanafungwa ule mchezo, kelele ungezisikia kwa mwamuzi kuhusiana na ile tukio. Goli letu la halali lilikataliwa, ila kwa kuwa wao ndo walishinda, sio biashara yao. Kikubwa naangalia tumemfunga mpinzani wetu, tumemaliza. Angalia Simba namna ambavyo walikuwa wanazilalamikia zile penalti ambazo mwamuzi hakuwapa, ni kwa sababu walipoteza mchezo, ila wangeshinda mchezo hizo kelele za kulalamikia hayo matukio zisingekuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo bado naamini ni kauli ambazo ndani yake zina hisia za kishabiki na sio hisia za uongozi. Kwa hiyo sitaki kujihusisha sana na mambo yake. Atabaki na msimamo wake kwa sababu tayari ameona kuna hizo element za wao kuonewa. Kwa hiyo kikubwa tusubiri mchezo uchezwe, matokeo yatakayopatikana tutakuja kupima kilichozungumzwa, kilichochezeshwa na matokeo ya mchezo wenyewe yako vipi. Wakishinda na kukiwa kuna maamuzi ambayo yamewabeba wao, nataka kusikia kauli ya mzee tena akirudi kwamba nilizungumza kuhusu Arajiga sio mwamuzi mzuri, kuna makosa 1 2 3 4 5 katupendelea sisi ambayo ilitakiwa kuwa faida kwa upande wa pili. Ila ikitokea wanafungwa na hakuna maamuzi yoyote ya kuwaonea, nataka pia nisikie akimsifia kwa kitakachotokea. Kwa hiyo sio tunahukumu tu, wakati pia kuna mazuri yanafanyika na hatusifii. Kwa hiyo mimi nasubiri mchezo uchezwe, alafu kitakachotokea naamini naweza nikapata picha rahisi zaidi ya kuzungumza ni kitu gani hasa watu wengi wamekuwa wanakizungumza.
Tukisimama hapo kwenye waamuzi, kumekuwa kuna changamoto kubwa hasa kwenye ligi, changamoto ya waamuzi, lakini pia hizi kujirudia rudia kwa waamuzi kwenye derby. Ni kwamba tumeshindwa kutengeneza waamuzi bora ambao watakuwa wanabadilishana kwenye derby ama kwenye ligi mechi zingine ambazo kumekuwa kuna changamoto nyingi za kibinadamu.
Naamini ni kwa sababu tunahitaji mechi bora, na mechi bora pia inatokana na atakayekuwa anaichezesha. Huyo ndo anayepelekea mechi kuwa nzuri au mechi kuwa mbaya, kwa sababu anaweza akaleta matukio ambayo sio ya kimpira kwa sababu ya maamuzi yake. Yaani unaweza kaamua kitu ambacho hakijafurahisha watu wengine ikawa ni tatizo. Kwa hiyo mimi naamini inatokea hivi ni kwa sababu ya ubora wa muamuzi, ndio unaamua uchezeshe mechi hii au usichezeshe hizi mechi. Kwa hiyo mimi bado nitasimama na Arajiga. Ubora aliokuwa nao ndo nampa hiyo nafasi ya kuwa hapo. Wakina Mkono, wakina Komba. Kwa nini wanazungumzwa wao? Ni kwa sababu ya ubora ambao wao wako nao ndio unawapa nafasi ya kuchezesha. Haya matukio ya kibinadamu yamekuwa yanatokea kwenye ligi yetu. Kuna muda mwingine unajiuliza hii inakuwaje? Kwenye mechi kama ya JKT unajiuliza ile ilikuwaje ni penalti na mwamuzi yuko mbele ya tukio. Kuna muda yani unakuwa unakosa majibu ya moja kwa moja, ila ndo makosa ya kibinadamu yanatokea na kuna watu wanagharimika kwa sababu ya makosa hayo, ila bado haiondoi kwamba hii shida ya referee haiko hapa kwetu, ni dunia nzima wanalia. Tumeona Real Madrid hapa wanalia, Perez analalamika kuhusu referees wanaionea Real Madrid, ila kwenye kikao cha masuluhisho kuhusiana nao mareferees hawajaenda. Sasa unajiuliza, unalalamika alafu kwenda kwenye usuluhishi hutaki kwenda, inakusaidia nini? Kwa hiyo kama tunaamini referees wana shida, namna gani tunawasaidia? Sio tunakaa tu tunawalaumu, namna gani tunasaidia ili kupunguza hili tatizo? Kwa sababu sidhani na sitaki kuamini kwamba VAR inaweza ni tatizo la haya yote, kwa sababu maamuzi bado yanabaki kwa muamuzi tu. Naweza nikaangalia tukio naona kabisa inastahili kuwa red card, na mimi nikaja nikatoa yellow card. Kamati itaenda itanifungia, ila maamuzi niliyofanya pale ndo hayabadiliki. Mlipoteza mchezo ndo imekuwa hivyo. Yaani mimi nitafungiwa, red card itafutwa, ila mchezo ndo mlishapoteza.
Na hisi umeona kilichotokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Namungo. Mchezaji amepewa red card na imefutwa, ila Namungo alifungwa. Wamefungwa na hayo matokeo hayabadiliki tena, ila mwamuzi red card imefutwa. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea mwisho wa siku vinakuwa havibadilishi kitu kingine chochote kwenye eneo zima la matokeo. Ni mwamuzi kufungiwa, sijui kuna red card ilitokea, kuna itafutwa, ila matokeo yake yatabaki vile vile. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza kusaidia. Sio tumekuwa tu ni watu wa kulaumu kila siku, ila suluhisho hatutoi. Kwa hiyo bado naamini, yani chochote kitakachotokea kwenye football kitaendelea kubaki kwenye football vile vile, kwa sababu ndo mpira unahitaji hicho.
Tumalize na hili, Simba anaingia kama underdog.
Yes, kwa matokeo ambayo yapo mpaka sasa hivi kwenye historia, Simba ndo amefungwa mara nyingi zaidi kuliko ambavyo amemfunga Young Africans. Kwenye hizi mechi 4 mfululizo amefungwa.
4 mfululizo.
Kwa hiyo bado unaona kwa kimazingira ni underdog, ila ndani ya dakika 90 inaweza ikawa ni tofauti, kwa sababu unaweza kuwa ni underdog na bado ukaushinda mchezo, ni kwa sababu tu ya approach ya mchezo wako, mbinu gani umekuja nazo, wachezaji wako wako kwenye utimamu kiasi gani, inaweza kufanya kushinda mchezo. Na unajua watu wamekuwa na tafsiri neno underdog ni kama ni timu fulani mbovu ambayo haiwezi kufanya chochote. Haiko hivyo. Yaani ni ukipima kwenye current situation ilivyo, nani ni bora kwa wakati huu. Ukiangalia records unaona basi Yanga yuko far dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi naamini bado ni mechi ambayo watu wote wana mechi ya kucheza kwa sababu ya msimamo wa ligi ulivyo na hali ya ushindani ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo hilo neno underdog linaweza lisiondoe dhamira ya Simba kushinda wala lisiwape Yanga nafasi ya kushinda mchezo pia. Kwa hiyo yote anaweza kushinda. Underdog ni neno tu, ila haliondoi chochote. Unaweza ukawa underdog na ukashinda mchezo. Liverpool amefungwa na Plymouth. Plymouth na Liverpool nani ni underdog? Ni Plymouth, ila mbona ameshinda? Mentality ikiwa inawaza huko, obvious hata kwenye mechi yenyewe utacheza vile vile tuki underdog, si tayari ni wadogo, hatuwezi kupambana, hatuwezi kufanya hivi, na inakuwa hivyo. Ila ukiwa na mentality ya ushindi, haijalishi ni nani unacheza naye, nafasi ya kupata matokeo unayo.
Evance, asante.
Shukran pia.
Haya poa.